Ligani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa huu wa Millard imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Millard kuja kutaarifu umma kwamba wanafunzi wa Sudani wamehamia Muhimbili. Wanafunzi 150 wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Tiba, Sayansi na Teknolojia UMST cha Khartoum nchini Sudani wamehamishiwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa masomo. Sasa baada ya Diamond Platnumz kugundua ya kwamba wanafunzi hawa wamehamia bana hapa karibu tu kwenye hospitali yetu ya Muhimbili, amekuja na kuandika komenti yake ambayo imeacha maswali mengi sana na watu wamejiuliza huyu kweli ni wa kuoa leo? Amekuja akasema kwamba leo nimeamka najisikia kama nina homa homa, nafikiria nahitaji vipimo hospitali ya Taifa. Akamtagi Ricardo Momo, akamtagi Idi Santos, kisha akamtagi Mbosokani Mshedede, akamalizia kwa kumtagi Don Fumbwe. Anakwambia hivi leo amejisikia ameamka na umauma tu baada ya kuona tangazo hili la wanafunzi 150 kutoka Sudani kuja kumalizia mwaka wao wa mwisho kwenye hospitali yetu hii ya Muhimbili. Unaambiwa ameamka anajisikia anaumwa na homa homa, inabidi akapime. Diamond bana anadai ya kwamba leo ameamka na homa, anajisikia kihoma homa, inabidi akapime akapate vipimo kwenye hospitali hiyo ya Muhimbili baada tu ya kusikia bana pale kuna neema. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba hiyo yeye aliweka emoji za kucheka akasema kwamba Mungu wangu, Simba kaonyeshwa minofu kwenye sinia, vimate vimemtoka hapo sasa, ajichanganye atapigwa bomu. Lakini huyu hapa akasema kwamba naitwa Mondi rais wa vicheche. Oh. Naitwa Simba rais wa vicheche. Lomi wa Johnson akasema Lion, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba Simba kaonyeshwa nyama basi mdomo wote umejaa mate. Na Ikulu kumeanza kuneneseka. Huyo ndo rais wa vicheche jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hii imeenda vibaya jamani, nimecheka sana. Diamond una vituko ja kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi kama taifa tunamtegemea kwenye swala la mbegu za kimataifa. Sisi kama taifa tunamtegemea kwenye swala la mbegu za kimataifa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumekucha, hata maua ya Father's Day hayataki hayajakauka jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akimcheka tu. Lakini huyu akasema kwamba kaka hapendi taifa kukaa kizembe jamani. Unaambiwa kaka yetu ambaye ni Diamond Platnumz hapendi taifa liendelee kukaa kinyonge, likae kizembe. Kwa hiyo hii fursa wamemsogezea, inabidi ajisogeze mdogo mdogo pale ili aweze kuliwakilisha taifa kimataifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaijua hii, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba twende huko muoane na wadada hao jamani. Lakini huyu hapa akasema du. Lakini huyu akasema kwamba mume wa mtu huyu Chibude Chibudei. Mume wa mtu huyu Chibude Chibudi, kwani ashamuoa Zari huyu? Lakini wazuri sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba watu wako faster. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Diamond ni msenge sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hawa ni wazalendo, watamchoma sindano ya usingizi badala ya homa. Lakini huyu hapa akasema kwamba muite Zuchu huku jamani. Lakini huyu akasema hadi mimi. Lakini huyu hapa akasema kwamba sisi tumeambiwa huyu akilazwa, sisi tumeambiwa huyu akilazwa tu habari yake imeisha, sasa itakuweje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema hii Afrika ina wanawake wazuri sana jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema ndo Davido anasema Nigeria kuna wanawake, aache zalau huyu. Lakini huyu hapa akasema sema kweli bana, tukatibiwe Muhimbili. Monde akiona mnahitaji Ashura mcheza miguu miwili. Lakini huyu hapa akasema Simba ana upwiru wake, bosi kasema mimi nani nakataa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kawashwa na pumba huyu, waliosema kapenda kifua hawatamtosha Mondi. Lakini huyu hapa akasema kwamba au mzimu na au ni mzimu wake kapata mtoto shombe shombe wa kipilipili, angalia watu huwezi watakupiga bomu hao. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema je, kama wameleta ukimwi haya? Akaweka emoji za kucheka, wanaumia, asante sana jamani, wanaumia, asante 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 sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba we utatembea na hao wadada wasio na shule kama wewe, huwezi toboa kumpata binti mwenye shule yake hata siku moja. Yani Diamond Platnumz unaambiwa utatembea na wadada ambao hawana shule, lakini wenye shule huwezi ukampata hata siku moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na ukijitambulisha tu naitwa Nasibu na wakalia. Lakini huyu hapa akasema kwamba na mwenyewe kwani wanaleta pisi hivyo? Na wenyewe kwa nini wanaleta pisi hivyo? Wanatuvunjia ndoa zetu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.